Siku zote huzuni zetu hufichwa nyuma ya tabasamu la kinafiki mbele ya wale tunaowategemea kutufariji. Labda ni kwa sababu idadi ya watesi wetu imeongezeka na pengine tumezoea kudhibiti hisia zetu ili tusionekane ni dhaifu. Lakini licha ya majonzi na shinikizo linalotujaza, bado tunapata nguvu ya kuendelea, tukikumbuka kuwa mtoaji wa riziki ni Mungu pekee. Ingawa tunatembea tukiwa na mioyo iliyoelemewa na huzuni, haitupasi kukata tamaa. Hii ni COK TV, mtayarishaji na msimuliaji wa makala haya ni mimi Deus Mweya. Usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment kwenye chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa kutoka kwetu. Tupo kwenye karne ya 21, wakati ambapo maisha yamegeuka kichwa chini miguu juu. Watu huanza uzee kabla ya kuonja ujana. Ni kweli kila zama ina manabii wake. Wakati wa Yesu kulikuwa na nabii Musa, na sasa tuko kwenye zama za kiboko ya wachawi. Hii ndiyo Tanzania, nchi yangu ya amani. Vijana wa leo wana msemo, ni zamu kwa zamu, kila mtu atachanganyikiwa. Si ajabu tena kukutana na kijana akitembea barabarani akiongea peke yake, au kuona watu wakilalamika na kulaumu kila kitu kinachoenda mrama. Tabia hizi zimekuwa sehemu ya maisha ya wengi na zinaibua maswali juu ya hali ya akili za kizazi hiki. Mwanasaikolojia maarufu Sister Selina Mhega anaeleza.
Maana ya afya ya akili katika ujumla wake ni kwamba ni ule uwezo wa mtu kujitambua kwamba anafanya nini, anatarajia nini na atafanya nini ili kufikia malengo yake bila kuwa na tatizo lolote lile linalomzuia. Tunaposema shida ya afya ya akili au tatizo la afya ya akili, sasa ni kinyume chake, kwamba ni shida ya mtu inayokuwa kwenye ubongo kushindwa kuweka utaratibu mzuri wa utendaji wa kazi, kutojitambua mwenyewe, kuto kufikia malengo katika yale anayotarajia kufanya, na vile vile kuto kuact au kufanya mambo yanayotakiwa katika jamii inayomzunguka.
Shinikizo la kifedha limepelekea kuingia kwenye mikopo na madeni. Kutokana na hali ngumu ya kiuchumi, watu wengi wanakopa ili kukidhi mahitaji ya kila siku au kuendesha biashara. Mikopo inapoleta shinikizo kubwa la kulipa madeni, inaweza kusababisha wasiwasi, huzuni na hata matatizo makubwa ya afya ya akili kama unyogovu. Imani yangu ni kwamba katika mtaa unaoishi siku 7 za juma haziwezi kuisha bila kuona kina mama wamekaa makundi makundi wakijadili masuala ya fedha na kukopeshana. Utasikia wakiita kausha damu. Kwa hakika mikopo hii imewakausha watu wengi na kuwaacha patupo ndani mwao na kuwafanya kupoteza utulivu wa akili katika fahamu zao. Michezo ni afya, michezo ni mali, michezo ni ajira, michezo ni burudani. Tunaposongwa sana na majukumu, tunahitaji kutuliza akili zetu kwa burudani ya michezo, hasa mpira wa miguu. Badala ya kupata burudani, mchezo wa mpira wa miguu umesababisha shinikizo kwa wachezaji, mashabiki na hata familia zao. Mashabiki wengi wamekumbwa na msongo wa mawazo au hasira wanaposhuhudia timu yao ikishindwa. Ni dhahiri kuwa umewahi kusikia matukio kadhaa ya mashabiki kuzimia, kugombana na hata kujitoa uhai kutokana na timu zao kushindwa kupata matokeo mazuri.
Timu tunazipenda lakini zinatuumiza, zinatupotezea watu wetu, kuziacha hatuwezi.
Vijana wengi wanapata ugonjwa wa akili kutokana na matumizi ya dawa za kulevya na pombe. Matumizi mabaya ya dawa za kulevya na pombe yamekuwa changamoto kubwa nchini Tanzania. Hali hii inachangia matatizo ya akili kama vile schizophrenia, unyogovu na wasiwasi sugu. Ni ukweli usiopingika kuwa ukiingia mgawani huwezi kushiba kwa shilingi 500, lakini kwa hakika unaweza kulewa kwa sarafu ya shilingi 500. Maeneo mengi mjini kwa sasa pombe kali inapimwa kama gongo vijijini. Tena sasa vijana wamekuwa kama wakemia wakuu, maana akipata shilingi 2000 tu ana uhakika wa kubalance Smart Gin na Azam Energy. Wengine hutumia Jobo, Farasi Mweupe, Shimua, Konyagi na pombe zingine nyingi unazozifahamu. Pombe zikiisha kichwani, kijana atakumbuka taifa letu lina changamoto ya ukosefu wa ajira na hali duni ya kiuchumi. Hapo anazidi kuchanganyikiwa maradufu. Vijana wengi wanaokosa ajira hukabiliwa na shinikizo kubwa la maisha, hali hii inayowafanya kuwa katika hatari ya kuathirika na matatizo ya afya ya akili. Takwimu zinaonyesha idadi ya wahitimu inaongezeka mwaka hadi mwaka, lakini changamoto ziko pale pale, mbali na kwamba wanaongezeka ni wasomi wenye taaluma zao. Itakushangaza kusikia mhitimu wa shahada ya saikolojia mahusiano yake yanamnyima usingizi. Migogoro ya kifamilia, ndoa na uhusiano wa kimapenzi inaweza kuathiri afya ya akili. Watu wanaopitia migogoro katika ndoa au familia zao hukumbwa na hisia za huzuni, upweke na hata msongo wa mawazo, hali inayoweza kusababisha matatizo ya afya ya akili. Utakuwa shahidi juu ya hili. Katika mitandao ya kijamii hivi sasa tunashuhudia mahusiano mengi yakiingia dosari kutokana na hiki kinachoitwa challenge.
Mambo haya yanapotokea, watu hukosa amani na utulivu wa mioyo, mwili na akili, hata kufanya maamuzi yasiyofaa kwa jamii. Tunahitaji utulivu katika akili na fahamu zetu ili kufanikisha mambo mbalimbali katika familia, ili kujiheshimisha kama baba au mama bora mwenye kutimiza majukumu yake kwa wakati, huku taifa likisubiri tulipe kodi ili maisha yaendelee. Walumbi wa karne hii wanalumba kuwa usilale kama hujalipa ankara yako. Naitwa Deus Mwea wa COK TV, na sasa naipa kisogo ofisi ya mwanasaikolojia mpaka pale nitakapomhitaji tena.